Asante. Hivyo ndivyo ambavyo maelekezo ya awali niliyatoa kwamba basi mwili ukiwa unaletwa katika eneo hili, wote tutasimama kwa ajili ya kushiriki kwa pamoja kupokea mwili huu mahali ambapo pameandaliwa kwa ajili ya ibada. Nashukuru studio, basi tuendelee. Studio, nyimbo ya maombolezo ipayo, twende. Basi twaweza kuketi. Asante, asante sana. Mama asaidiwe kwa ajili ya kuja kuketi mahali hapa. Asante. Pamoja na wanafamilia wengine kama watoto, naona kina John. Mama, nafasi iko hapa. Karibu. Waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, kwa hakika kila mmoja kaguswa kwa namna yake juu ya kuondokewa na baba huyu. Kila mmoja alimfahamu jinsi alivyoweza kumfahamu, lakini tuseme poleni sana, hasa kwa watoto. Tunajua ya kwamba mmepigwa pakubwa, lakini tunapaswa kupokea. Basi naomba niwashirikishe kwenye ratiba ambayo tutakuwa nayo hapa. Sio ratiba ndefu sana, tukishirikiana kwa upesi tutaimaliza kwa upesi kabisa. Basi tukio lililotawala zaidi, huyo mzee apatiwe kiti, mmoja wa wanafamilia. Dhamira zetu ziseme, ndugu zangu waombolezaji, ikiwezekana sogezwe huku kwa ajili ya mawasiliano karibu. Basi hivyo basi ni kwamba taratibu ambazo tayari zimekwisha kuanza ndani ya ibada ni pamoja na ibada ya ndani fupi tayari imekwisha kumalizika, lakini kitakachofuata hapo tayari kilipata swala la kutoa mwili, ratiba hiyo imemalizika. Kitakachofuata hapa, naomba ajiandae aliye na historia kadiri ilivyoandaliwa.
Na baada ya historia hiyo, basi mtumishi wa Mungu Mchungaji Jeremia atasimama na kuweza kuendelea na ibada kwa sababu tayari imekwisha kuanza. Lakini pia baada ya ibada, kitakachofuata ni kwamba kutakuwepo na nafasi ya salamu za rambirambi kwa wale ambao watakuwa wamejiandaa. Basi nafikiri nafasi yao wakati tunatoa tunaona mwili tuseme au kuaga, basi kutakuwepo na chombo cha sadaka ambacho naamini ya kwamba tutashiriki kwa ajili ya utoaji wa sadaka. Kwa hayo yote naamini ya kwamba tafanyika kwa utulivu, kwa sababu tumekutana tukiwa na majonzi na kila mmoja kaumizwa kwa namna ambavyo ameweza kuguswa. Kwa hiyo nimkaribishe mtumishi Jeremia kwa ajili ya kuendelea na ibada. Karibu sana baba. Okay. Basi kabla ya mtumishi niombe yule aliye na historia, karibu kwa ajili ya kutushirikisha.
Haleluya. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa sababu ni Mungu mkuu na wa haki. Umetukusanya mahali hapa, ulijua kabla ya misingi ulimwengu kwako kuwa siku hii tutakuwa mahali hapa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa maisha ya ndugu yetu Simon John. Baba, jina lako litukuzwe na liinuliwe. Uwe faraja kuu wakati huu sasa tunapokwenda kujifunza na kusikia maneno yako. Maneno yako yakawe taa na mwangaza katika njia zetu kwa maisha yetu sisi tulio hai. Na kila mmoja mmoja Bwana aliyeko mahali hapo kampe neema ya kulitafakari na kulielewa neno lako, na ukawe faraja kwa watoto, kwa mjane na kwa ndugu jamaa na marafiki wote na waombolezaji. Kupitia neno lako hili Baba, ukaseme na kila nafsi iliyoko mahali hapa, katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nalipenda kabisa somo hili kwenye maisha yangu ya utumishi, lakini huwa linanikumbusha wakati niwapo hai duniani. Asante sana. Ni kipi ambacho ninapaswa kukifanya ama kukiishi? Lakini litakukumbusha mimi na wewe pia kwamba ni yapi ambayo tunapaswa kuyaishi tukiwa katika mwili huu wa nyama. Kwanza nitoe pole sana kwa watoto, kwa familia, kwa ndugu jamaa wote pia na waombolezaji. Bwana watie nguvu katika msiba huu mzito, na huwa msiba hujawahi kuzoeleka. Bwana watie nguvu katika hili. Na kwa sehemu maisha ya mpendwa wetu Simon John Lyamwaka, mimi naweza kusema amekuwa ni kama mwanangu wa kiroho. Japo katika ukoo kule kuna ndugu ni mjomba, lakini mimi nilikuwa kama baba yake. Amekuwa akihudhuria akifika nyumbani kwangu kwa ajili ya maombezi, lakini pia nikishirikiana na mchungaji wake mara alikuwa Ushirombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifanya maombi. Kwa ndio maana hata ilipotokea tukio hili familia aliponishirikisha, msiba huu nami pia uliniuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ameokoka mwisho wake mpaka anaenda kuhitimisha safari hii. Alimpokea Kristo Yesu na aliendelea, na ni mzee alikuwa anapenda maombi sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo usinione hapa ukashangaa. Haleluya. Na penda nikushirikisha somo moja ambalo huwa napenda sana kila mmoja. Hebu tuseme mpaka nisiyoweza kuupita. Nisaidie tu kusema mpaka nisiyoweza kuupita. Kwa sababu katika maisha yetu tukiwa hai, Bwana amekupa pumzi, manake mbele yako kuna mpaka. Mpaka ni nini? Nataka nizungumze hapa kwa kifupi, na sitatumia muda mrefu sana katika somo hili ili tuweze kuwahi, maana tunaelekea mbali na kwenda kuzika. Mpaka ni nini? Mpaka ni kizuizi ambacho kimewekwa baina pengine ya taifa, jirani na jirani, au shamba na shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika maisha yetu kwenye viwanja, plot na kila mahali kuna kitu kinaitwa mpaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpaka huo kazi yake ni kwamba unaweka zuio, usivuke ng'ambo ya jirani yako, usivuke ng'ambo ya taifa jingine. Kadhalika ukitaka kusafiri kuelekea nje ya nchi ya Tanzania, kuna mipaka ambayo ipo. Kenya kuna mpaka, Uganda kuna mpaka, ili uingie lazima ufike sehemu panaitwa nini? Mpaka. Sasa kadhalika katika maisha ya mwanadamu kuna mpaka ambao haitakaa itokee ukaupita. Haijalishi ni maskini, haijalishi ni tajiri, haijalishi uko vipi, lakini maisha ya mwanadamu yamezungukwa na mpaka ambao Mungu amemwekea. Uwe ni mnene, ni mrembo, ni ukoje, mbele yako kuna mpaka ambao hautakaa ukaupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisaidie kumwambia jirani yako uliyekaa naye, mbele yako kuna mpaka ambao huwezi kuupita. Nisaidie, hajasikia, mwambie mbele yako kuna mpaka ambao huwezi kuupita. Mungu akubariki sana. Sasa somo hili linasema mpaka usioweza kuupita. Lakini katika somo hili tutaangazia mambo makuu manne. Kwa nini mpaka usioweza kupita? Tutaangazia mambo makuu manne kuhusu kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangazia mambo makuu manne kuhusu kifo. Haleluya. Haleluya. Kifo ni nini? Tunapozungumza kifo, kwanza tunaposema kifo, kifo ni uhakika. Maskini atakufa, tajiri atakufa, mwenye kiburi atakufa, mnyenyekevu atakufa, mpagani atakufa, mcha Mungu atakufa. Kwa hiyo tunaposema kifo, kifo ni uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo ni nini? Ni uhakika. Hilo ni jambo la kwanza katika somo letu la mpaka usio kupita, kwamba mambo makuu manne ambayo napaswa tu mimi na wewe tujikumbushe. Yawezekana ulishahubiriwa na wengine washasema sasa msiba tumehubiriwa sana, lakini nipe dakika chache niseme na wewe nikukumbushe tena, kwa kuwa mwanadamu ameumbwa kusahau. Haleluya. Kifo ni nini? Ni uhakika. Tunamshukuru Mungu kwa maisha ya ndugu yetu, baba yetu. Mwisho wake umekuwa ni mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo ni uhakika. Lakini jambo la pili, kifo ni nini? Kifo ni kupumzika, haswa kwake aliye ndani ya Kristo Yesu. Mtu aliye ndani ya Kristo Yesu anapokufa anakuwa amepumzika. Haleluya. Haleluya, ndugu waombolezaji. Kifo ni kupumzika kwake aliye ndani ya Kristo Yesu. Lakini jambo la tatu, kifo ni kutengana na wapendwa, pia na mwili na nafsi yako, kama ambavyo mtumishi baba yetu Simon amejitenga nasi, hatuko naye sasa, amelala, amenyamaza. Saa yake uhakika ulipotimia, alipofikia mpaka wake Mungu alioweka. Nilisema hata kama utazungukwa na madaktari bingwa, utazungukwa na mabilioni ya fedha ambayo yangeweza kusababisha uhai, mpaka wa mwanadamu unapofika hakuna njia nyingine itakayoweza kukusaidia maadamu umefika kwenye mpaka wako, maana mpaka ni mwisho wa eneo lako la kuishi duniani. Sema amina. Na hii mpaka uangalie dini yako, uzuri wako, heshima ulionayo, mpaka ukifika umefika. Na ndio maana kifo tunasema ni nini? Ni uhakika. Lakini tumesema kifo ni kutengana na mwili. Mwanadamu hapa mtanisaidia wale walimu. Tunaposema mtu, mtu ni nani? Mtu ni nafsi hai inayoishi kwenye nyumba inayoitwa mwili. Kwa hiyo nafsi hai inapotoka kwenye nyumba inayoitwa mwili, unabaki mwili wake. Huyo ndo mtu. Kwa hiyo mtu ni hesabu ya kujumlisha, ikiingia kutoa tayari muda wako umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la nne na la mwisho katika somo hili, kabla sijaenda kusoma neno la Mungu, baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua jambo hili, ni muhimu kulielewa. Biblia inasema, nitasoma katika kitabu kile cha Luka sura 16, Luka sura 16 mstari wa 19. Kitabu cha Luka sura ile ya 19. Tasoma haraka haraka. 16, Luka 16 mstari wa 19. Biblia inasema katika kitabu hiki, Biblia Takatifu, Luka sura 16 mstari wa 19, inatupa kisa kimoja mahali hapa cha tajiri mmoja na maskini. Biblia inasema katika mstari wa 19, tasoma hadi 20, 31. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na maskini mmoja jina lake Lazaro wekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa Kwa makombo yalianguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Akawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watokao huku kwenda huko wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. 27 Akasema, basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, nao wasikilize wao. La, akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama angewaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu, libariki neno lako katika jina lako takatifu, tuseme amen. Kwa nini nimesoma habari hii? Ndivyo ulimwengu ambavyo uko leo, na ndivyo dunia, mpendo wangu, ilikufika leo. Mungu ameweka mpaka mbele yetu. Tumeona maisha ya watu wawili, tajiri na maskini. Maskini alikufa akaenda mahali panaitwa paradiso, mapumziko la watakatifu. Tajiri naye akafa akaenda kuzimu katika mateso ama mangojeo ya jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kitu ninachotaka nizungumze hapa. Baada ya watu hao wawili wote kufa, Biblia inasema tajiri yeye alichelewa kufa na aliishi maisha mazuri ya anasa na kutanua. Wanasema wenyewe alikuwa anatesa kwa zamu, mwanangu. Haleluya, haleluya. Aliishi vyote ambavyo tajiri kwake maisha yalikuwa mtelemko. Lazaro alikuwa anakula makombe yaliyobaki katika meza ya bwana wake. Biblia inasema saa ilipofika maskini akafa akatangulia kwenda kifuani pa Ibrahimu ama paradiso. Tajiri naye kafika zamu yake, mpaka wake umefika mwisho, kwa sababu kifo kiangalia wewe ni nani, naye akafa. Baada ya kufa, tajiri akainua macho yake akamwona Lazaro anaburudishwa katika paradiso ama kifuani pa Ibrahimu. Akatuma ombi ambalo mimi na wewe leo ndicho nataka nikusihi. Akasema, tafadhali baba yangu Ibrahimu, mtume Lazaro. Mimi wakati nilipokuwa duniani tungeweza kuona majibu ya tajiri huyu, pengine alikuwa ni majibu ya hovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine alizia yake na kuona hata kumwabudu Mungu ni ujinga duniani. Pengine aliwaambia watu, tafuta hela kwanza, achana na mambo ya kusali. Oh my God, umepotea mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya ndugu zangu. Tajiri pengine aliishi vyovyote vile alivyowaza, lakini Biblia inasema alipokufa ndipo akaamini haya aliyokuwa akiambiwa. Akatuma ombi akasema, mtume Lazaro akawaambia ndugu zangu wengine watano, pengine niliwaambia ndugu zangu haina haja ya wokovu. Oh my God, Mungu atusaidie watu wa Mungu. Akasema mtume aenda waambie ndugu zangu waokoke, aenda waambie ndugu zangu mahali hapa ni pa mateso, wasiishi maisha yale niliyoyaishi mimi. Ibrahimu akamwambia, huko duniani kuna manabii, kuna kina Musa, kuna kina Yeremia. Jamani, inaitwa Prophet Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kina Yeremia, wasipowasikia hao hata angefufuka mzee Simon leo akatuambia ndugu zangu, ni kweli mateso yapo, bado angesema alikuwa msukule huyo anatuzingua. Sasa nini nachotaka kusema? Jambo la mwisho, huwa sipendi kuongea mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui sana kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kuna mpaka ambao Mungu ameuweka mbele yako usioweza kupita? Maandiko yanasema katika kitabu hiki cha Ayubu tumeona maisha yule tajiri, manake ulifika mpaka wake alifariki akaondoka dunia, na maskini naye mpaka wake ulifika. Kwa hiyo mpaka utakukuta mahali popote. Sipendi nisome neno ile katika Ufunuo wa Yohana ile sura 20 nasema, kisha nikaona wafu wakubwa kwa wadogo, bahari nayo ilitoa wafu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu mipaka iliwakuta polini wakaliwa na simba.
Siku ya parapanda ikilia, mahali simba alipokukulia na mahali alipofia, atafufuka mtu hapo kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Kuna watu waliliwa na mamba kwenye maji wakasema hatukuzika, hakuna kumbukumbu ya kaburi lake. Sikiliza, popote pale ambapo mpaka wako likukuta, siku parapanda ikilia, ardhi na nchi na mawe na vyote vinamtii muumbaji wa vyote. Sema amina. Kwa hiyo vitakuachilia na wewe utaingia katika hukumu yako unayostahili. Tulisema mambo manne, jambo la nne ni pamoja na baada ya kifo ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikukumbushe kwa nini nimezungumza mpaka. Ayubu sura ya 14, andiko hili ni kama limezoeleka, lakini wacha nikupe ufunuo kidogo hapa. Ayubu ni andiko langu la mwisho, alafu tuendelee na mambo mengine. Mimi namtukuza Mungu kwa maisha mzee wetu, yeye amemaliza, lakini mimi na wewe ni wapi tunakwenda baada ya maisha haya? Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu tumesema kifo ni nini? Ni uhakika. Ayubu sura ya 14, andiko hili watu wamezoea, lakini linasema hivi, mstari wake wa kwanza: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu, yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kiburi, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye na kunitia katika hukumu pamoja nawe? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa. Hebu tuseme hapo, siku zake zimeamriwa. Mimi nazungumza na wewe, baba yetu amemaliza safari yake. Tunapoomboleza, tunapofarijiana, tuangalie maisha yangu mimi na wewe. Sema amina. Sasa nisaidie kumwambia huyo jirani ni mzuri na anaenda mbinguni, Mungu anamtaka aende mbinguni. Yesu hapendi apotee hata mmoja. Sema amina. Sema amina. Huyo aliye naye mimi wanasema ni wawiza ngosha. Kwa kuwa siku zake zimeamuliwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe. Anayo nani? Mungu. Unayo wewe, umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Acha kumwangalia yeye apate kupumzika hata atakapoitimiza siku yake kama aliyeajiriwa. Mwambie jirani yako umeajiriwa. Mwambie tena umeajiriwa. Mwambie wewe ni mwajiriwa. Unajua kuna watu wanalilia ajira, ni sawa, utapata ajira, lakini hapo ulipo umeajiriwa na mshahara unalipwa. Haleluya. Sema amina tafadhali. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani si nyingi, lakini nazo zimejaa. Nikisema nikupe kisanduku uandike tabu, kuna watu wana tabu mpaka unakufa, unafufuka, unazimia, unainuka tena. Ni kawaida. Kwa nini? Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani si nyingi, nazo zimejaa. Mzee jirani yako, wewe huna tabu. Ana tabu ya pesa, ana tabu ya ndoa. Ana tabu ya ndoa, ana tabu ya amani moyoni. Ana tabu ya amani, anawaza nikitoka hapa nitakula wapi? Manake maisha ya mwanadamu yamejaa Una biashara kubwa iko mikopo imekusubiria kutosha mwanangu.
Tabu.
Ana tabu, ni kanuni Mungu amesema. Maisha ya mwanadamu ni mafupi, yamejaa tabu. Nini cha kufanya? Biblia inasema lakini pamoja na taabu za mwanadamu, mbele yake umemwekea mipaka, mstari ule wa 5, nawe umemwekea mipaka, hesabu ya miezi yake unayo wewe. Yaani kila unapotembea unatimiza, unaukaribia mpaka wako. Kuna ile mnasherehekea happy birthday, amen. Amina ndugu zangu. Nipe dakika mbili za mwisho nimalizie. Semeni amina. Kila unaposherehekea mwaka mmoja, happy birthday to you, unasogelea mpaka wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposherehekea happy birthday to me, nasogelea mpaka wangu ambao siwezi kuupita. Wacha nikueleze ukweli. Niko hapa kukukumbusha na kisha tufaliane tujue kwamba safari ya kila mmoja, mimi Jeremia nitakufa na wewe utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuwa unaukaribia mpaka. Kwa nini? Hesabu ya miezi na siku anazo Mungu, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa umemwekea mipaka asiyoweza kuipita. Mipaka hii nataka nikukumbushe, hata kama ingetokea ukazungukwa na madaktari bingwa kutoka wapi, India, Japani, wapi, popote, maadamu umefika kwenye ule mpaka wako. Ndio maana kuna watu wanafikia mpaka amezaliwa siku moja, mpaka wake ni kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaendelea anafika mahali mpaka wake ni miaka 70 umeisha. Haleluya. Kuna watu wanaendelea na miaka 50 sina sasa na nataka nifanye hivi nifanye hivi, mpaka wake umefanya nini? Utatafuta sababu nyingi sana, Lakini nikukumbushe kitu kimoja, Mungu ameweka mpaka usioweza kupita. Nini cha kufanya? Tengeneza njia zako. Wewe ni mwajiriwa. Tunajua mwajiriwa, Biblia inasema acha kuangalia, maana siku zake ni kama mwajiriwa. Mwajiriwa huwa ana mkataba kwa bwana wake, kwa bosi wake. Anasema acha kumwangalia yeye apate kupumzika hata atakapoitimiza siku yake kama aliajiriwa. Aliajiriwa huwa ana mkataba. Kuna watu wameajiriwa serikalini au popote kwenye kampuni, una mkataba wa miaka kadhaa utastaafu, si ndio ndugu zangu? Manake ndivyo maisha yetu yalivyo. Tunavyoendelea mbele tunakaribia kwenda kustaafu. Bwana Yesu asifiwe. Kila unavyoendelea, wengine wanastaafu wakiwa na miaka 30, 20, 40, 50, 70, 100 na ila umefikia mpaka wako na unatakiwa kustaafu. Muda ulio ndio ukifika kustaafu unatakiwa kufanya nini? Kustaafu. Nini nataka kuzungumza? Tengeneza mambo yako. Rudie Mungu wako siku za ujana. Siku za ujana sio kwa sababu ukiwa na mvi sio kijana. Ujana ni wakati una nguvu. Yaani haina tafsiri nyingine. Kumbuke Mungu wako siku za ujana, maana yake wakati unaweza kumove, kutembea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Wewe hizo zinaitwa ni siku za nini? Za ujana. Siku ambazo ni za uzee ni kwamba hauna hata nguvu, unahitaji kubebwa. Hapo sasa hizo siku zako sio za ujana. Na hata ibada unasubiri mchungaji, njoo niombee nyumbani, huwezi kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku za ujana una nguvu, nikukumbushe neno hili, mkumbuke Muumba wako kabla zijaja siku zilizo mbaya. Kumbuke Muumba wako kwa namna vyovyote vile, enda umwabudu Mungu wa mbinguni. Huo ni ujumbe wangu wa leo. Mbele yako kuna mpaka. Unapotembea utazame mpaka wako. Nini cha kufanya unaposogelea mpaka wako? Uwe vizuri maisha yako na Kristo Yesu. Na Mungu akubariki pamoja na maisha ulionayo. Mungu akupe neema ya kumkumbuka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe umemwekea mipaka asiyoweza kufanya nini? Kuipita. Hatutaipita mimi na wewe. Neno hili liwe faraja kwako mpendwa wetu Simon. Amemaliza safari yake na amefika mpaka wake. Ndio maana leo tunamsindikiza. Lakini tunapomsindikiza tujue kuna siku yangu mimi na wewe itafika, tutaondoka. Inamisha kichwa chako na tuombe kwa ajili ya neno hili. Liwe faraja kwako. Singependa hata wewe anaenda kuja kuokoka. Ukitoka hapa kaokoke. Makanisa ni mengi, kasali, mwabudu Mungu, utakuwa salama. Naitwa Mchungaji Yeremia. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Umenipa neema kuzungumza na ndugu zangu hawa, watu wa jamii yangu, watu wa kabila langu, ndugu zangu tunaweza kunena na kuelewana kwa pamoja. Baba, neno hili umetuambia kwa habari ya mpaka tusioweza kupita. Asante kwa ajili ya mwanamke yule, baba yule, kijana yule, binti yule, dada yule, mtoto yule. Baba, tunapoendelea kwenda kuhitimisha ibada hii na safari ya mpendwa wetu Simon wakati kati alipokuwa hai duniani, baada ya kufika katika mpaka wake ukaamua kumtwaa. Baba, uwe faraja kwa watoto, uwe faraja. Neno hili tuendelee kukumbusha kwa tutie nguvu kuwa kumbe nasi kuna mpaka ulioko mbele yetu, hivyo tusijisahau. Kumbushe mwanaume huyu baba, wakati wote anapo kazini, kwenye maisha yake, anapopitia taabu na changamoto, ajue ya kuwa pamoja na taabu nyingi mbele yake kuna mpaka, hivyo yampasa akurudie wewe na kukuabudu Mungu mmoja wa pekee na wa haki. Tunaomba haya sasa tukiamini ya kwamba Bwana umefanya na umesema na kila moyo kila moja moja kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu, na sote tuseme amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Sasa wakati huu tukamilishe zile ratiba zilizosalia, na baadaye sasa tutaenda kwenye tukio. Nitakuja kuomba baadaye kwa ajili ya kuaga mwili na kupa maelekezo machache kwa ajili ya ibada hii. Mungu wangu nakubariki na kukutunza katika jina la Yesu.